One Day Yes TV Online. Sisi.
Niandikie ukurasa mpya, nianze safari mpya ya kiroho, ili nitangaze neno lako, watu wajue kwamba wewe ni mkuu. Niandikie ukurasa mpya, nianze safari mpya ya kiroho, ili nitangaze neno lako, watu wajue kwamba wewe ni mkuu.
Bwana, vipi watazamaji wa NDS TV Online, leo ni DJ kama DJ kwenye mic, kwenye exclusive interview niko na masista zangu hapa pamoja na Blaza na tunakwenda kupiga nao mastori. Na kama ni first time fanya subscribe kwa comment la kwanza kupata taarifa zetu zaidi. Hapa tuko na masista na tunakwenda kupiga nao mastori. Kaa ready sana kusikia maneno kutoka kwao. Blaza, mambo vipi?
Salama kama kawaida kabisa.
Kama kaa. Naona umewaka kaka.
Yeah, namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu. Labda Blaza.
Yeah, yote ni kwa sababu ya Mungu.
Yes.
Yeah.
Labda Blaza, tungetamani kufahamu jina lako.
Majina yangu naitwa Reverie Paul, ndo majina yangu.
Ndio majina yako.
Yes.
Jina lako kabisa.
Kabisa.
Labda tungeenda na upande wa sister tukamuuliza sister, mambo vipi?
Poa.
Kama kaa.
Yeah.
Mama mwingine anasemaje?
Salama.
Salama kabisa.
Mm.
Ndani ya Yesu.
Ndiyo.
Labda sasa tungetamani kujua jina lako unaitwa nani?
Naitwa Zawadi Mama Zabi.
Zawadi Mama Zabi.
Mm.
Okay, poa. Labda na sisi yetu tungetamani kujua zaidi na watazamaji wa kufahamu. Sister, unaitwa nani?
Naitwa Riziki.
Ila uko poa kabisa.
Niko poa
Naona unatulia fulani fulani hivi una chill kama kawaida yako.
kama kaa. Mm.
Labda sasa tungetamani kujua maeneo unafanya nini?
Tunakuja kurekodi wimbo.
Kurekodi wimbo.
Mm.
Kundi yenu inaitwa yani kundi gani?
Upendo wa Mungu.
Upendo wa Mungu.
Mm.
Upendo wa Mungu, na mpaka hapa sijaelewa upendo wa Mungu, labda mnakuja kurekodi nyimbo aina gani?
Ni wimbo wa Injili tu, yani tuseme tunatangaza Injili.
Nyimbo ya Injili. Ya mnatangaza Injili.
Mm.
Ndio wimbo wangapi nyinyi kutoka kwenye albamu yenu?
Wimbo wa pili.
Wimbo wa pili.
Mm.
Mmekutana na nyimbo nyingine ama ndo hii ndo ya pili?
Hii ndo ya pili.
Hii ndo ya pili kabisa.
Mm.
Labda tuende kwa upande wa sister, tumuulize sister maneno mawili kutoka kwake, labda tunaweza fanikiwa kupata vitu kutoka kwake. Alafu sister, nimeona mnavaa sare, inakuwaje?
Asali.
Yeah.
Yaani kawaida yetu hiyo.
Kawaida yenu.
Yeah.
Yaani yo napenda sana kuvaa sare nyowe.
Yaani tunapendana sana. Yaani tukiona nguo ni lazima tununue wote wawili tu.
Yeah. Yaani ndo rafiki yako damdam.
Yaani damu damu kabisa.
Au sister, tungetamani kujua mwanzo wa kuingia kwenye ile kundi ilikuwaje?
Mwanzo, yaani mdhamini wetu alitafutaga tu watu ambao yani wanajua kuimba.
Yeah. Wana talent ya kuimba. Yeah.
Ndio akaja kuangukia kwangu pamoja na rafiki yangu.
Na ulijuaje kama una talent ya kuimba?
Wanakuwa wananiona tu kwenye nani YouTube kwa sababu mimi ni mwimbaji kutoka seta 4.
Yeah. Sekta 4.
Yeah.
Sekta 4 kanisa gani?
Methodist.
Methodiste.
Mm.
Kuna Methodiste ini na Libre, labda hapo ndo bado hatujaelewa.
Libre.
Libre ndo upo kwenye huko. Labda tuende upande wa Blaza na tupige naye mastori kidogo. Blaza, unasemaje kaka?
Bana, niko safi kabisa.
Uko sawa kabisa.
Yeah.
Labda zinakuwaje mpaka ukajua una kipaji cha kuimba kaka?
Mimi naweza nikasema tangu utotoni nilikulia kwayani.
Yeah.
Kwa hiyo nikajikuta mimi naimba vizuri tu, kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo nikajielewa kwamba mimi nina kipaji cha uimbaji ndani yangu.
Yes. Una kipaji cha uimbaji.
Yes.
Na ilikuwaje mpaka ukakutana na hawa masista zetu wawili?
Hawa masista zangu hawa tulikutana kwenye mikutano yetu kwa sababu mimi ni nilikuwa mwimbaji wa kwaya tangu utotoni mpaka hivi.
Yeah. Yeah. Yes.
Sasa ndo tukawa tunakutania kwenye mikutano ya kanisa letu, tukakutana nao, tukaonana, nikaona wanavyoimba vizuri, wakaona pia tunavyoimba vizuri kwa yetu.
Yeah.
Kwa hiyo mambo yakawa hivyo hivyo ndo tulivyokutana.
Na mambo yalikuwa hivyo mlivyokutana, ilikuwaje mpaka mkapata msimamizi wenu, ilikuwaje kaka?
Ya, msimamizi wetu ni kwamba alikuwa anasikia nyimbo ambazo zinarushwa mitandaoni YouTube na kanisa letu.
Yeah. Yes.
Sasa akawa naona video ambazo zinatumwa mitandaoni akapenda, ndo akawa anatutafuta yeye.
Ndo akawatafuta sasa ndo na ndo mkakutana na wasista.
Yes.
Na kabla ya nyote watatu walianza kutafuta nani?
Yes. Ya, kabla ya sisi alimtafuta sister yule pale Riziki, yes.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ya. Sasa akamwambia, akamdirect,
Yeah.
akanitafuta mimi.
Akakutafuta wewe.
Yeah.
Labda sasa tuende kwa sister aliyetafutwa ili tupiganie mastori, tujue ilikuwaje mpaka akakuwa kwenye kundi na wamemtafuta yeye. Na wewe kutana na management wako sister, ilikuwaje? Katuambia hapo tuibie kitu fulani.
Yaani yeye shemeji yangu tulikuwa na mazoea tu.
Yeah.
Sasa akanipigiaga simu kuna siku, akaniambia eti mimi na wimbo wangu nataka unitafutie kijana mmoja anayejua kuimba aniimbie wimbo.
Yes.
Nikamtafuta kaka yule.
Ndio ukamtafuta. Na alikuwa ameshakwambia mtafutie mtu ambaye anaimba vizuri. Na wewe ilikuwaje mpaka nao ukajichomeka hapo?
Ameniweka yeye.